Hey, good morning Tanzania. No. Hey, good morning. Kuna jambo ambalo nataka ni share na wewe kidogo tu ili at least iwe hamasa kwa kila mtu anayesikiliza au anayetazama video hii asubuhi hii ya Jumatatu na kuweza kuifanya wiki yako nzima kuwa nzuri kabisa. Lakini hata kama hutaiona asubuhi ya Jumatatu, basi ikiwa unaiona siku yoyote au asubuhi ya siku yoyote au mchana au jioni wa siku yoyote, basi iwe hamasa kwako kufanya jambo lililo sahihi kwenye maisha yako na kuweza kukuletea yale matokeo ambayo wewe unayatarajia. So, swali ambalo nataka niulize ni kwamba kitu gani huwa kinakuja kwenye akili yako unaposikia neno kufeli? Papa. Kwa watu wengi sana yanakuja mambo mabaya, si ndio? Yaani ukishasikia tu kufeli, maana yake yote mabaya mabaya, yote negative yanaanza kuja kwenye hiyo line. Huenda sio tatizo lako, kwa sababu jamii inayokuzunguka ndio imekuwa ikitengeneza huu mtazamo. Yaani tunakulia kwenye jamii ambazo ina mtazamo kwamba kufeli ni jambo baya, na mtu akifeli yani ni jambo baya sana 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 sana, you see? Lakini je, mara ngapi huwa tunafikiria kwamba kufeli kunaweza kuwa ni fursa ya kufanya vizuri zaidi, au kufeli kunaweza kuwa ni fursa ya kwenda mbele zaidi au kufika mbali zaidi? Utagundua ni watu wachache au mara nyingi hatufikirii hivyo kabisa. Kwa hiyo kinachotokea, watu wengi tunakuwa tunaendelea kuogopa kabisa kufeli. Unajua, unapofeli haimaanishi kwamba wewe una tatizo lolote. Na hata katika Kiingereza watu wengi wanawaita watu waliofeli, wanawaita failure. Ah, he's just a failure, leave him alone. Ah, he's just a failure. Failure is an event, not a person. There is nothing wrong with you. Kwamba failure ni tukio, yani kufeli ni tukio, hiyo failure ni tukio, sio mtu. Kwa hiyo hakuna tatizo kwako wewe. Unapofeli ni kiashiria, ni ishara tu kwamba umejitahidi, umejaribu kufanya kitu kwenye maisha yako, lakini kuna sehemu umekosea, na kama ukiparekebisha utafanya vizuri au utafanikiwa wakati mwingine. Hiyo ndio ishara pekee. Kwa maana hiyo inatakiwa uchukue somo hilo afu ufanye tena, ujaribu tena. Lakini ukiwa unaishi unaogopa kufeli, kwamba unaogopa, yani sitaki kujaribu kitu, unahofia sana kufeli, hii inamaanisha kwamba mafanikio kwako huenda yakaendelea kuwa ndoto ambayo haiwezi kuja kuwa kweli au haiwezi kuja kutokea kwa sababu hauipi nafasi ya kutokea. Kwa hiyo naomba uanze wiki hii kwa nguvu kabisa, ukijiamini katika kile unachokifanya, kwa sababu naamini kabisa kwamba utakuwa unafanya kitu ambacho unakipenda. Hiyo ni siri kubwa. Kwa hiyo ikitokea umefeli, yani tafuta somo, lipo somo la kujifunza wakati umefeli, kwamba kuna kitu fulani hakijakaa sawa sehemu. Kwa hiyo ukikifanya vizuri, ina maana kwamba utaenda vizuri zaidi. This is Monday morning motivation. Ezden Jumanne. So take your time, do all the best that you can, all right? But never get scared to fail. Fail more. Fail sana tu. Bye bye.